Kibali chako, nguvu zako, uwezo, mamlaka yako na utawala. Yesu Kristo, katika hali kama hii, naomba kwamba mapenzi yako yatendeke juu ya mwamba huu na juu ya watu wako. Yesu, uwatende mema, wainue na ubadilishe maisha yao. Wewe ambaye ni mwaminifu na mtakatifu siku zote, neno hili liwe upanga katika maisha yetu. Yesu Kristo, tukuone ukitembea pamoja nasi kila wakati na kila mara. Yesu Kristo, sifa na ibada zirudi kwako milele. Ni kwa jina lako nimeomba na kushukuru. Amen. In this world, the world is full of powers and forces. Scientifically, we have known a lot in what we call force. When we talk about force, we talk about the outcome of force. When force is applied, there is a requirement of power. In the spiritual life, we need also to understand that in all things we are doing, we need also power. There is what we call the principalities. Principalities, they are the coverings, the superior, the owners of the atmosphere. When the atmosphere is controlled by a superior spirit or a superior being, you cannot overcome it unless you become superior. So today, I want to speak about overcoming principalities. Overcoming principalities. Watu wamezaliwa katika njia mbalimbali. Watu wamezaliwa katika hali ambazo ni tofauti. Wengine wamezaliwa kwenye maagano fulani, wengine wamezaliwa kwenye njia fulani, lakini kila mtu kuna roho inatawala kwao. Kuna roho inatawala sehemu ya maisha yake. Hiyo roho ama kizuizi fulani ambacho kinakuwa kinamleka watu. Unaweza ukaanza maisha vizuri, lakini ufike mahali upate kwamba hauwezi ukaendelea. Mtu alianza ndoa kwa furaha, mtu alianza biashara kwa raha, mtu alianza jambo fulani akiwa na matumaini, lakini imefika katikati na matumaini yameisha. Matumaini yameisha kwa sababu there is a covering force, there is a principality. Mpaka uwe na uwezo wa kushinda mamlaka na utawala fulani. Maana utawala fulani ukiwa juu yako, hata ukijikaza kiasi fulani, bado utabaki ukiwa umeshindwa. Inahitajika ujue ni jinsi gani ya kupigana ili ukashinde, ni jinsi gani ya kutawala ufalme. Maana ukweli ni kwamba kuna falme zinazoongoza kila anga. Naomba kwa jina la Yesu Kristo leo Bwana akupe hekima na maarifa ya kuelewa jinsi ya kupambana kiroho. Maana usipoelewa kupigana kiroho, utabaki kila wakati ukisema kwamba mambo haya ni magumu. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa yeyote anayemjua Mungu na kumwamini Mungu. Maandiko inaniambia kwamba Mungu hutengeneza njia. May God make a way for you, a way in the wilderness. Mungu atengeneze njia kwako, atengeneze njia hapo jangwani, atengeneze njia katikati ya umasikini, atengeneze njia katikati ya mapito yote hayo unapitia na yaelewa. The only problem is that haujawahi gundua ni principality gani inapigana nayo. Maana kila mtu vile ambavyo sura yako ni tofauti, hata yangu ni tofauti. Inastahili utambue unapigana na Maana kila anga iko na mkuu wake. Every atmosphere has got the owner. Ikiwa ni anga ya maeneo haya iko na wakuu wake. Nilisikia wengine mkisema kina Mwikali. Mwikali mimi simjui, lakini nimesikia mkisema kuna kina Mwikali au ndio wanatawala anga za watu. Kwa hivyo wakati ambapo haujui, unaweza ukabaki ukishindana, unaweza ukabaki ukipigana, unaweza ukabaki ukiwa umejikaza, lakini bado unabaki pale pale tu. Leo hii niko hapa nikupe siri ya kushinda falme za anga ya juu, maana maandiko inasema wachawi na waganga wanatembea katika anga ya juu, ili hali wanadamu wa kawaida ama Wakristo wanatembea kwa ambapo hawaelewi. Hakuna mtu ambaye amechanganyikiwa zaidi ya Mkristo. Mkristo hufuata miujiza, si vibaya kufuata miujiza. Mkristo hufuata mambo fulani, si vibaya, lakini do you have the understanding? The Bible says in the book of Ephesians chapter number 6, beginning from verse 11. Ama nitaanza pale na 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hivyo shetani yupo kwa anga ya kishetani ama ufalme wa giza, mkubwa wao ni shetani. Their leader is the devil. The Bible says in the book of Revelation, nikaona vita zikipigana mbinguni na shetani na jeshi lake akashindwa. Alishindwa mbinguni, lakini hajashindwa duniani. Bado yuko. May God give you a grace to overcome the devil, even in your lifestyle. May God give you a grace to overcome the devil in the midst of your challenges, in the midst of your pain, in the midst of your diseases. May God send his power upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Vaeni silaha. Watu wamependa usingizi wa kiroho. Watu wamechanganyikiwa. They don't know how to fight spirits. Ikiwa huwezi pigana na roho, utabaki kwa muda mrefu ukisema utashinda, lakini hautawahi shinda. Utabaki ukiwa umewezwa. That is why natamani leo hii niwaambie, yeyote anayemwamini Bwana siku ya leo, yeyote anayetembea na Mungu siku ya leo, yeyote anaamini kwamba Bwana anaweza, leo hii naomba Bwana amimine mafuta juu yako, ambayo ni mafuta ya kuovercome, ambayo ni mafuta ya kushinda, ambayo ni mafuta yenye moto, ambayo ni mafuta yenye ukombozi na uponyaji. Popote uendapo ukashinde usiku, popote uendapo ushinde mchana, popote uendapo ushinde kila wakati. Hata kama ulizaliwa jinsi ambayo huwezi elewa, kuna kitu moja nimejua leo hii, wewe vaa silaha za vita ambayo ni damu ya Yesu Kristo na hili neno. Yoshua akaambiwa na Mungu, Yoshua mwanangu, nataka nikwambie, tii haya ambayo nakwambia. Praise the name of the living God. Number one, learn to overcome the spirit of fear. Jifunze kushinda roho ya kuogopa ama kuogofya. The spirit of fear. Unaweza ukapea mtu silaha because of fear, hawezi akaitimiza lile jambo linalohitajika. You don't face the devil when you are a fearful man. You face the devil believing that God is going to make you be an hero or an heroine. Ukienda kwa vita, amini kwamba umeshinda shetani mchana. May God give you power to overcome every monitoring spirit, every spirit of fear, every spirit of refrain, Every spirit of pain, every spirit of struggle. Overcoming is easier. Kushinda ni jambo rahisi, maana ukiwa unaelewa kushinda si kazi ngumu. Ikiwa unafahamu kushinda si kazi ngumu. Kazi ngumu ni kuelewa how to overcome the spirit of fear. Hakuna mwanamke huenda hospitali akiwa anaogopa urudi na mtoto, lakini urudi akiambiwa pole, enda ujipange tena, huyu ameshakufa. If you are a child of faith, stand firm in your faith, understanding the promises of God will come to be true in your life. The promises of God will come to be true in your life. If people have been healed and you have not been healed, just overcome that fear. I'm sick. Because your healing time is the time of God. Your healing time is the time of God. Your prosperity time is the due time of God. Mambo hufanyika, mambo hutendeka. Lakini ikiwa unamjua Mungu na unamwelewa Mungu, mwanangu, nakuombea siku ya leo, lolote lililonenwa juu yako, hata ikae ni laana ya kwenu nyumbani, ikiwa leo ni ibada ya Jumanne tarehe 5, Yesu Kristo akupee nguvu na akupee uwezo, akupee mamlaka na akupee neema. Pokea neema ya kushinda kila prosperity in the mighty name of Jesus Christ. Hii roho ipenye kwa roho yako, hii roho ishinde kila roho. Hakuna majaribu yatakayoweka chini in the mighty name of Jesus Christ. Number 2, acquire the power in innovation and wisdom. Acquire the power and the mind of innovation in wisdom. Who is wisdom? Wisdom is a spirit existed with God during creation. So wisdom, on my own language, is the innermost silent power advising a human being on the physical movements. Ni sauti tulivu ambayo humzungumzia mwanadamu kwa kumpa akili na maarifa kuhusu kila shughuli ya maisha yake. May that wisdom come upon you. And the Bible says the wisdom comes from above. This wisdom is not found in men. Hii hekima haipatikani ndani ya watu. Kwa akili za wanadamu walishindwa, lakini aliyeumba mbingu na nchi bila kuwa na bila saa, ako na uwezo wa kukuwekelea juu. I pray today for all of you in the mighty name of Jesus Christ. According to that book of Psalms, may God enter you with wisdom. May God move with you with wisdom. May you begin your life in wisdom. Number 1, wisdom makes way wherever there's no way. Wisdom makes way wherever there's no way. Because when you read the book of Psalms, chapter number 8, there verse 16, 17 and 18, the Bible says this wisdom is existed before the creations of the foundations of the earth. Mother, can you read that? Anybody can read? Anybody can read? Very fast. Very fast. So this wisdom is what people have lacked. Hii hekima ndio watu wamekosa. Na ukikosa hekima hautashinda shetani, sababu shetani alikuwa na Mungu na alikuwa mmoja wa watenda kazi wa mbingu. Kwa hivyo anaelewa mbinguni. Roho akiingia ndani yako, Roho wa Kristo anakupa hekima ya mbinguni, na hekima ya mbinguni inafungua malango ya dunia, na malango ya dunia yakifungua kwako, you become a lion or a lioness, you become an overtaker, you overcome Every challenge. I pray for all of you today in the mighty name of Jesus Christ. May this wisdom from above find you. May this wisdom from above enter you. Those people who have succeeded is people who have known how to walk in wisdom. Hekima. May somebody read that book. The book of Psalms 8:16, 17 and 18.
The Lord is moved by the judgment he exalts. The wicked is snared in the work of his own heart and perishes. The wicked shall be turned into hell, and all the nations shall forget God. For the needy shall not.
Is that 8? 8. 8. Nane.
Haina nini? Haina, imefika 9.
Huh?
Imefika 9.
Nane. Unasoma gani?
Psalms 8.
Hiyo ulikuwa unasoma wewe ni yako.
Nilikuwa nasoma 9, lakini 8 imefika 9.
Mimi sikukwambia usome hiyo. So, ikiwa unafahamu na unaelewa ni nini hekima kwako, tembea na hekima, ishi ndani ya hekima. Maana yeyote anayetembea kwa hekima anashinda. Ikiwa hujui kutembea na hekima, unabaki ukiwa umeshindwa. Lakini ukielewa hekima ni nani kwako, unawapita wasomi. Maana maandiko inasema kwamba Paulo na Peter walihubiri Injili, na walipokuwa wanahubiri Injili akina Petero, watu walikuwa wasomi, walikuwa wanawasikiza na wanasema kweli watu hawa hawajasoma, lakini Injili yao ni tamu na inafungua watu, maana it is from above. There is nothing kitatoka kwa Mungu ishindwe. Hakuna kitu kitatoka kwa Mungu kikaweze kushindwa. Hakuna. In everything you do, husisha Mungu. Husisha Mungu. If you want to overcome, vaa silaha. Nimekuambia silaha ya kwanza is to overcome the spirit of fear. The spirit of fear is the most dangerous thing ever in life. Imefanya watu wamepoteza mambo mengi because of fear. Praise the name of the living God. Watu wanaogopa kuchukua risks in life because of fear. Wherever you stand in fear, popote utasimama ukiwa unaogopa, hautawahi simama kwa nguvu zako, utakuwa umeshindwa. Lakini ikiwa utaishi na kutawala ukiwa na hekima, hekima ni mtu ambaye anakuzungumzia in the spirit form to make you penetrate. May you acquire wisdom and knowledge, because the Bible says, watu wangu wameangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Maarifa ya kiroho ikuingie kibiashara, maarifa ya kiroho ikuingie kwa ndoa. Hata kama hujui mambo ya ndoa, hekima ikiingia kwako, ndoa inakaa rahisi. But hauwezi tembea kwa hekima without faith. So you cannot overcome without faith. The spirit of fear, you have to overcome it through faith and hope. Through faith and hope. Ndio sababu nawaambia kwamba ikiwa unaelewa na unaamini na unaweza tembea na Jehova, basi Mungu ako na uwezo wa kukuwekelea juu. Naomba siku ya leo, wewe ambaye unaonekana uko chini, wewe ambaye unaonekana uwezi, Jehova akuwekelee juu. Jehova akuwekelee kwa mwamba wake, Jehova akuwekelee kwa mto wake, because the Bible says, now in their bellies there is a flow of the living water. The living water is the wisdom in the spirit. If I was you, praise the name of the living God. Haya mambo anawahubiria, ukienda usome kwa vitabu huwezi pata, because ni kitu ambacho kutoka kwa roho na uende na hiyo roho. Hekima. Principalities zimeshinda watu za kiuchawi, kwa sababu watu wanakana what we call raw knowledge.
Raw knowledge inaambia mtu nafanya hili jambo kwa sababu ya mkate. Nafanya. Why are you doing business? Why were you married? Why are you serving God? Huh? Ni kwa nini hizo vitu zote? Usipokuwa na hiyo roho, you will miss a place in the kingdom of God. Wewe uamuzi wako ni gani? Uamuzi wako ni mamako, uamuzi wako ni babako, uamuzi wako ni kuishi mambo ambayo hayawezi kukusaidia. Jameni, nawaomba watu wa Mungu, hata kama nyinyi ni wachache, ili muanze kwa uchache, ukiwa na hekima ya kutembea na kushinda the principalities. Today I will pray for you, and every principality must be broken and be destroyed for you to become an overcomer. Number two, you need to overcome your flesh. You need to overcome your flesh. May somebody read for me the book of Galatians. Galatians chapter number 5 verse 16. Galatians chapter number 5 verse 16. Galatians chapter number 5 verse 16. Ukiteremuka.
I say then, walk in the Spirit, and you shall not.
Ulikunywa breakfast leo? Ha?
I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are the contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contention, jealousy, outbursts of wrath, self ambition, self.
Imemshinda. It's okay. Kuna vita zinapigana ndani ya mwanadamu kati ya mwili na roho, na yule atakayeshinda utawala. Hizi vitu mbili, mwili unapigana ili shetani ashinde, na roho inapigana ili Mungu akumiliki na akutawale. Kwa hivyo roho yako ikiwa imeshindwa na mwili. May somebody read the book of John chapter number 6 verse 63. John 6:63. Before nieleze hii.
It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life.
Rudia tena.
It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. But there are some of you who do not believe. For Jesus knew from the beginning who they were, who did not believe and who would betray him. And he said, "Therefore I have said to you that no one can come to me unless it has been granted to him by my Father." From that time, many of his disciples went back and walked with him no more.
So it is the Spirit to give you power, to give you the power. The power you are being given is in form of wisdom from above. That is why naona mtu umekosewa kwa ndoa, unaoa watoto, unakasirika, unasema hii, unasema haya, unasema vile, unabaki ukiwa mtu mpumbavu na mtu mjinga. Watu wa Mungu, let me tell you one thing. To overcome the flesh is not easy, but also it is easy. Ukivaa silaha ya damu ya Yesu Kristo, uamini kwamba umesafishwa kwa damu ya Yesu, umesafishwa kwa hilo neno, Kwa hilo agano natangaza kwa ibada ya leo, hata kama uliwahi fungwa na agano fulani, Yesu Kristo akusafishe na damu yake ya kipekee. Roho yako iachiliwe iwe uhuru, neema ya Bwana itembee nawe, kibali chako cha ndoa kipatikane, kibali chako cha biashara kipatikane, kibali chako cha kufaulu kipatikane. Hata kama waliwahi sema utawahi endelea, na kuombea hekima ya kusonga mbele hatua baada ya hatua. Hata kama walisema watawahi shinda, may the Spirit of God come upon you, may the favor of God come upon you, may greatness search for you in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama waliwahi tangaza wakasema hautawahi endelea, hautawahi kuwa chini ya sheria, maana maandiko imesema yule mtu alilaaniwa ni yule alitandikwa juu ya msalaba na akatolewa hapo akiwa ameshinda. Na Yesu Kristo akiwa katika kiti cha enzi anakuangalia ewe mwana wake, anasema kwa nini mwili inapigana na flesh na iwezi penya kwa ulimwengu wa kiroho? Every principality ikaondolewe kwako in the mighty name of Jesus Christ. Haukuwahi zaliwa ukaumie, haukuwahi zaliwa uteseke, haukuwahi zaliwa ung'ang'ane na maisha, haukuzaliwa utembee peke yako. Hauko peke yako leo hii, kuna malaika wa hekima wametumwa kwako. Ninaomba Yesu Kristo leo hii ashuke kwa maisha yako, abadilishe anga yako, moto wa Bwana na hekima yake ipenye kwa maisha. Hata kama kuna malango yaliyofungwa, ninatuma mtu ambaye anaitwa hekima aanze kuzungumza ndani ya mawazo ya mtu, aanze kunena ndani ya mawazo ya mtu, ageuze hizo vitu unafanya ili akufanye chombo cha maana. Maana maandiko inaniambia ni Yesu Kristo anayegeuza vyombo vya dhahabu, anavitumia vile anahitaji, hata vya mbao bado anavitumia. Hata kama unaonekana kama chombo cha mbao, leo ni siku yako ya kubadilika in the mighty name of Jesus Christ. Ninaita Jehova aliye juu, aliyeniita, amenitoa mavumbini, amenivalisha taji yake. Hata wewe leo akuvalishe, hata kama unaonekana umechanganyikiwa, roho ya Bwana ishuke juu yako, roho ya Bwana itembee nawe, hicho kifungo kikamilike leo, maana nimemtambua Mungu ambaye aliyo na uwezo, anatembea juu ya mamlaka, anatembea juu ya wachawi, anatembea juu ya hekima za wanadamu. Na maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Methali, it is not the book of Psalms, but the book of Proverbs, chapter number 8, beginning from number 16. May somebody read for me now in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba hekima itembee nanyi. You are going to be an overcomer. Wanaocheka kwako leo hii, wacha wacheke, maana ndoa imelemaa. Wacha wacheke, maana umeachwa. Wacha wacheke, maana unalia. Wacha wacheke, maana unaomboleza, because usipoomboleza hawatawahi ona ushuhuda wako. Ninaomba Jehova aondoe kila principality kwa maisha yenu. Ninaomba Bwana akutenganishe na mambo yanayokutesa maishani. Hiyo ugonjwa itolewe kwako, maana kuna hekima ya kiudaktari inaitwa wisdom from above. In the mighty name of Jesus Christ, let this spirit enter you today. Let this spirit enter you today. Let this spirit enter you today. Hata kama wanadamu wanasema hautawahi endelea, niko kwenye kigangazi ya juu, nimepanda kwenye mlima na nguvu zake. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, before 17th of this month, let be counted today every covenant in the realm of the spirit, na maagano yaliyowekwa kama principality kwako yang'olewe na yatolewe, ubaki ukiwa uhuru, maana kuna Jehova aliye mbinguni, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anaitwa Jehova Jireh, anaitwa Jehova Shammah. Hata kama hujasoma, let this spirit enter you. Let this spirit enter you. The spirit of wisdom, a wisdom of innovation, the spirit of wisdom, wisdom of favor, the spirit of wisdom, wisdom of grace. And let this grace carry you.
In Jesus' mighty name. Niliwaambia Psalms, these Proverbs. These things, they come from the Spirit, and I operate in that atmosphere. I don't operate in my mind. You might think there's something I'm writing. There's nothing I'm writing here. I just operate in the Spirit of the King of Kings. Whatever He gives me at this time is what I will give to you. And tomorrow I will give you come with another package. May this wisdom enter you. Wisdom in business, wisdom in career, wisdom in marriage, wisdom in whatever you want in life. Because God created the heavens and the earth. May He create for you now. Can you read for me that verse?
Proverbs 8:16. By princes, by prince rule and knock on all judges of the earth. I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Riches and honor are with me.
Look at that. Riches and honor, they are in this person who is being called wisdom. Go to verse 8, number 1, 2, 3. There's this person we call wisdom.
Does not wisdom cry out?
Look at that. Repeat it.
Does not wisdom cry out?
Look at that. Wisdom is crying for you. Wisdom is searching for you. Lakini unasema sitawahi ondokea hao watu, nitaishi na wao. Wisdom is searching for you. When will you change? Praise the name of the living God. Unatamani kuomba kama watu wengine. Unatamani kuhubiri kama watu wengine. Unatamani kunena kama watu wengine. Why can't you tell wisdom to give you wisdom? Why can't you do like the Kantai can do as Kantai can do it? Praise the name of the living God. Wapendwa, achana na mambo ya kuambiwa hautaweza. Who said you can't? Nani alisema haiwezekani kwako? Nilikuwa namuongelesha mtu nikamwambia, natamani neema ya Bwana ikuinue. Natamani upate kibali ndani ya Mungu. Akanijibu akaniambia, natamani nifanye hivi nifanye vile. Nikaachana, maana yeye anaamini hicho. Lakini mimi nikikwambia, the wisdom in the spirit, it is a bouncing power. Inakuinua juu. A bouncing power. Inakurusha na kuinua juu. When people are walking, you will just be bouncing, bouncing, bouncing. When they will come closer to you, they will find you nowhere. The bouncing power in the spirit. People of God, there are things you need to understand. You are not succeeding in life because of knowledge. You will succeed because knowledge is accompanied with wisdom. Wisdom is money. Wisdom is everything. You can never overcome the principalities without the every wisdom. Mbingu inaweza ikanena na uwezi ukaelewa. Kwa hivyo natamani nikuambie hivi. The wisdom is searching for you. That innermost silent voice telling you, don't do this, do that. Yesterday I was masaa ya asubuhi, I was driving along Thika Road. Then in me I heard, don't go past this speed. And I said I will come under that, because I was told never to go above 100. So I came to 80. It is that the Spirit speaks. Now wisdom makes you to understand. Lakini sasa sisi tunakaa watu ambao tuko chini ya vifungo. Ukifanyia mtu kazi, ukifanya kazi fulani, may you acquire wisdom. May you acquire wisdom. Utakaa kwa hicho kiwango for how long? Every time say, tomorrow I will be better than today. Because the Bible says, the good things have not yet come. They are on the way.
Mtu aliyekuja sehemu tulipokuwa maeneo ya Gashororo. Praise the name of the living God.
Saa hii tumekutana na watu hapa, mtoto ame faint, wanakimbia kwenda hospitali, mimi niko hapo. So then they don't have wisdom as to ask themselves, this man deals with demons and principalities. Let us allow this child to be prayed for, because that is a spirit. They're rushing to the hospital.
Because people have been brainwashed. They don't believe the existence of God. But somebody like my sister here will tell you there is a God in heaven. Alikuwa anameza madawa huyu. To an extent anasema kwamba alikuwa anaogopa kuenda mbele za watu because the brake system ya mwili ilikuwa imeisha. Number 4, be ready to pay the price. Proceed reading. Be ready to pay the price.
Does not wisdom cry out and understanding lift up her voice? She takes her stand on the top.
She takes us. That means wisdom has the ability to give birth to. Hekima iko na uwezo wa kuzaa. Kwa hivyo ukiwa na hekima umeshinda hii principality ambayo inakuambia wewe ni barren, hautawahi endelea, wewe ni tasa. When you have wisdom, when you come to discover, with wisdom I will give birth to what I want. May you give birth to whatever you want in the mighty name of Jesus Christ. Haya maisha ni rahisi. Nilikuwa nawaambia mambo ya Gashororo. One of the members here leo alikuwa ananiambia tukiwa tumekaa, tumetulia mahali fulani kidogo. Akaniambia, I remember when the first day when we met you, you were just a confused person. But you have made me to realize I had a ministry and my father said, you will never move out of me. You have to follow this. Another one said, hata niliambia wazazi wangu wamechanganyikiwa, sababu kule nilikuwa palionekana pako na tiles, pako na grasses, panaonekana vizuri. Nimeingia mahali ambapo watu wamechanganyikiwa, wanakaa kwa matope, wanakaa kwa jua. Lakini akasema kitu moja, akasema let me try and see kama ni nini itafanyika mahali hapa. Immediately she believed in that. Operation ikaanza in the atmosphere. Hekima ikapanda juu, ikaita moto wa mbingu, ikasambaratisha hiyo anga, akaanza kupokea uponyaji. It is all about wisdom to discern on what you need to do. Can you repeat that verse again?
She takes her stand on the top of the highest.
Repeat it from the beginning.
Does not wisdom cry out
Does not wisdom cry out?
and understanding lift up her voice?
And understanding lift up our voice. Look at this. Hiyo sauti inakwambia, Njeri, watu wa ndoa wafanye vituko kama hizi. Then now understanding will make you to acquire the seriousness in the mind. How does it being done? Unaanza kutafuta how it is being done. Because wisdom is work is to make you to discern, to realize, to discover. You will never overcome a principality without wisdom. No. No. Ndio sababu unaona watu wanaambiwa, wewe mwenyewe umeombewa mahali umepona, and then somebody comes you to you anakuambia huyu mtu anaabudu shetani. Heri shetani ambaye anakuponya kuliko Yesu ambaye hawezi kukuponya. And I don't believe whether Jesus will overcome death and means to heal people unless huyo mtu amepungukiwa na akili. Watu wa Mungu, you don't know. Some of you, when you look at me, I'm just a simple person. A very simple person. Very simple. But inside me, There is what I will never ever share to anybody unless God proves to pass. I don't do anything contrary. I do things according to the Spirit of God. Proceed.
She takes her stand on the top of the hill, of the high hill, beside the way, where the path meets. She cries out by the gate at the entry of the city. And
Listen, listen, listen. At the entry of the gate, the entrance of the gate, the entrance of the gates of man. Man has around 5 gates. Number 1 is the mind. Man has got 5 gates. Number 1 is the mind. Number 2, the eyes. The eyes. The eyes. Number 3, the ears. Number 4, the mouth. Those are the 4 major gates of man. Before you do anything, you have to hear, then see, then speak, then possess. How will you possess and you don't move in the Spirit of God? Huh? Nimekuwa nikiwasikiza vile mlikuwa mnaomba. You are just improving. You need to improve more. You have to become better. You think when you pray here, I don't listen to you? I listen to you. When I give you a chance to serve, I want to become better. And the more better you become, you are not becoming. Unajua, kuna mtu anafikiria kwamba wakati namtengeneza ukae faida kwangu, hautakaa faida kwangu, faida ni kwako. Ukipokea roho ya huduma, Mungu akishakubariki, mimi kama nitafanikiwa kupata, nitapata sehemu ambayo ni a quarter of your blessings, but the 3 quarters belongs to you. So when you lie, you lie to yourself. That's why I say this. I will never ask you where you are. Siwezi kuuliza ulikuwa wapi. Ha? Je, kuna watu wanasema tutakutana Jumapili. Wewe njoo Jumapili, lakini ujumbe kama huu wa leo nilipewa leo na hii masaa, sijui kama Roho atakuja kurudia. Hata ukiangalia, I've written nothing. Hata kwa Bible yangu sija draw hata mstari moja. Praise the name of the living God. That is why ulimi uliteleza ukakwambia Psalms instead of Proverbs. But when the Spirit rewinds, the Spirit will tell you it was this and this verse, because it is the Spirit of God teaches you. Proceed.
At the entrance of the door.
Aha.
To you, all men.
To you, all men. Kwenu nyinyi wanadamu.
I call, and my voice is to the sons of men.
And my call is to the sons of men. Sauti yangu ama wito wangu ni kwa wana wa wanadamu ama wana wa Adamu.
All you simple ones.
All you simple ones.
Understand prudence.
Understand, number one, prudence.
And you fools.
And you fools.
Be of understanding heart.
Be of understanding heart.
Listen, for I will speak of excellent things.
Listen, listen. The Bible says listen. So skill number one, when the Spirit speaks to you, you have to pay attention. Pay attention. Pay attention. Because you cannot hear without paying attention. Hauwezi ukaelewa bila kusikiza kwa umakinifu. Endelea.
Listen.
Listen.
For I Will speak of excellent things.
Listen, for I will speak of excellent things, yani vitu vizuri zaidi.
And from the opening of my lips,
And from the opening of my lips, that is the mouth,
opening of my lips, I will come right things.
I will come right things. Wisdom ama hii roho ya hekima haiwezi kupa vitu ambazo haustahili. Yule dada anafanya kazi Nairobi, afanyi kazi kwa sababu anaenda university akasoma. She was in MKU, akasoma akamaliza, akafanya graduation, akavalishwa gown, akaambiwa nenda ukutane na mambo pale nje. But when she came, the Spirit of God said to me, this girl was born to do this, and she's doing something different. And I say to her, if you ride in this wisdom, God will lift you. Sasa anakula kwa sababu ya hiyo, because the wisdom from above, it gives you what other men cannot understand. That's why Daniel's understanding was quite different, because his wisdom came direct from above. Moses' understanding was beyond Pharaoh because his understanding and wisdom was from above. The understanding of Elijah in navigating in the dimensions of the spirit and the realms of fire was above the goddess of power, because he knew his wisdom and support from above. May that wisdom fill you today in the name of Jesus.
Amen. For my mouth will speak truth. Wickedness is an abomination to my lips. All the words of my mouth are with righteousness, nothing corrupt or perverse in them.
Ngojea hapo kwanza. Unajua kuna mtu hapa anaenda akafanya food production. Sijui ni miaka 2 ama ni miaka 4 na akamaliza food production. Anafanya food production kwa nyumba. Lakini alizaliwa kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini shetani alikuwa amekamata anga yake. Wakati umefunguliwa na umeachiliwa uhuru, natamani nikuone unamtafuta Jehova, unatembea unamwambia Bwana, nakuhitaji siku ya leo, ugeuze mambo yangu yote, hata kama ni leo niko tayari, na Bwana will amplify you because I know the Lord. Sheriba ya taa. There is a lady, she was a prostitute. Na wengi wenu mlimuona akisema mimi nilikuwa napiga naangusha chini. But today, she is an honorable person without education. I prophesy to somebody today in the name of Jesus, may you succeed in your wisdom and not the knowledge of men. May you succeed above every principality in the mighty name of Jesus Christ. The wisdom to overcome principalities. In fact, that is the right title for the message today. The wisdom to overcome principalities. You see, I'm saying the name of Jesus, people get healed. Kuna mzee alikuja hapa akiwa kiwete, anatembea na fimbo. Leo hii naambiwa anatembea hata kama miguu yake haikunyooka, lakini anatembea na fimbo alitupa mbali. Na kuombea leo kwa jina la Yesu Kristo, hizo fimbo za ugonjwa ambao umekuteka nyara for long, let them be out of your life in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the God. Huh? When I tell you things, sometimes you see, uliona nikimkemea huyo, si ndio? Nikimwambia kaa na hiyo microphone. Because mimi sipendi mtu ambaye anakaa kama cabbage ama mtungi wa maji. I need somebody ambaye namfundisha. Unaweza ona nimemrekebisha kwa ubaya, lakini akielewa kile nimemwambia kitamsaidia mpaka kwa nyumba yake.
Praise the name of the living God. Maana akamwona mzee wake ameingia, alafu amekaa na watch TV. Mzee ameingia, ametoka kazi, ana watch TV. Niletee maji nikunywe. Ha. Mom, daddy amefika. Aenda mwambie hatuna mafuta ya mboga na sukari iliisha asubuhi na mboga na jioni saba hatuna. Ai, amempiga hapa. Kiti inaanguka, anakuja anasimama. Tena mzee anamuuliza, ni lini utakaa na hekima? Mimi tangu asubuhi nimekuwa kazini, hata kunipa kikombe cha maji ni shida. Then mzee anaondoka, anakutana na kasichana kingine, kanamwambia daddy, I love you. Karibu. Siku ya kwanza nenda kwa kasichana, alipewa maji, akapewa maji akaoga, baada ya kuoga akapewa supu, baada ya supu alipewa chakula akala, baadaye akapumzika akasema, na kule kwangu ni kelele na kuitishwa pesa. Hapa ni chakula kwanza, moyo utulie, pesa nitatoa for free. Mpango wa kando hajakushinda kwa sababu ya lolote. Anajua kuenda madhabahuni mwake na sacrifice, na namba 2 ako na hekima. Naingia kwa nyumba na mwanamke anakaa kama mtungi wa maji umejaa, umetulia, umeshiba. Kwanza akikuona ndiye anakata matunda na anakula mbili mbili, na tena anachukua ingine tena anakata. Unajua kuna watu hawajui kukula. Anakula unafikiria ni umbwa. Hey. Hata kuna watu wengine hawajui kutumia avocado na mboga. Analeta avocado, anachanganya mboga, anachanganya, anachanganya mpaka unaona mzee alikuwa anakula anaanza. Badala achukue kisu akate into small pieces, into small pieces, into small pieces. That is wisdom. Anakoroga mpaka unashangaa ni matope ama ni nini. Anafinya, anageuza na mimi ukifanya hivyo nakuachia hiyo chakula natoka naenda zangu. Siwezi kula kwa hiyo nyumba. Hiyo imeshanitosha. Those are my principles. Learn through wisdom. Learn through wisdom. Jifundishe kwa hekima. You will not overcome a principality ya utasa. Hautashinda kizuizi cha utasa wa ndoa without wisdom. Never on earth. Wewe ukipata pesa hutaki kuitishwa pesa hata shilingi moja. Mwanaume anakuuliza, leo uko na yako? Wewe ndio baba yetu, enda utafute. Atafute wapi? Praise the name of the living God. Nilipokuwa mwalimu wakataka kunilipa pesa. I was given 2500 zikaenda kwa nyumba. Nikapiga hesabu nikasema hii haiwezi nisaidia. Nikaanza kuuza mayai. Nilipokuwa nauza mayai nikagundua kwamba when nikiuza tray nne by that time, 4 trays I have my 1200. Nikitoa expenses niko na 800 na sijang'ang'ana sana. Wewe utarudi pale ulikokuwa. Praise the name of the living God. Na wakati Mungu alinipata akaniambia, kipawa nimekupa, nenda kote ulimwenguni ukahubiri injili na ukawafungue watu wangu. Nikasema Mungu ni kweli. Nikaja. Akaniambia ni wapi? Kiambu. Wapi? Juja. Nikaja nikafika Juja. Nimekula shida Juja hii. Nimekula shida Juja hii. That is why you see wale watu wa hapa hawawezi amini kuna Mungu anamtumia. Hawawezi amini. Hawawezi amini maana nabii akubariki kwao. Kuna watu wengine niliombea hapa wakapona. Anatumia nguvu za kimapepo. Na wewe si utumie hiyo mapepo basi.
God has given me keys to open his kingdom for those who will understand. Kwa wale watakao elewa. Mtu mwingine anakuangalia na kuambia unajua wewe umekosa akili. Ni sawa. But when you understand, ni wapi utaenda upone pressure? Ni hospitali gani unaenda unapona pressure? Unapona sukari, unapona figo, unapona ukimwi. Hiyo hospitali inapatikana wapi? Dada mwingine akaja hapa akasema, Pastor, I want to test this God. Will I conceive? She conceived. And then kikaragosi kingine, mtu ambaye mdomo yake ni pombe imejaa busaa, naanza kumwambia hiyo ni uongo, na wewe unakoroweka ni uongo. Uongo na mtoto kwa tumbo yako, sio utoe basi utupe. There are some magics and rituals zinafanywa. Zinafanyika wapi? Nimekuja kuwahubiria. I have only my Bible here. I have my Bible. Na hii mafuta iko hapa, na hii maji iko hapa. What else do I carry? Na hii ni saa. What else do I carry? Hata pete mimi sina. Tunajua hiyo pastor anafanyanga rituals usiku. Si tunafanya na wewe basi. Si tunafanya na wewe. Mimi mwenyewe nafika nachoka. Pale nimechoka hapo ndio nimelala. Wanang'ang'ana kuniamsha. Mpaka usiku nilimkemea nikamwambia wewe usiwahi niamsha, achana na mimi nilale hapo. Akasema si hapa kuna baridi na unaumia. Nikamwambia haina shida, acha nikaa hapo, Mungu atanilinda. Mimi nikichoka nimechoka. Praise the name of the living God. Sababu jana nilikuwa mahali nikasimama for over 10 hours. Mpaka nikasikia damu imefreeze. Unitunze Mungu wangu, unitunze kwa hekima, nieleze kwa hekima, nieleze, nifahamu mwanzo wangu, nifahamu mwisho wangu. Wewe Bwana, wewe sijiulize. Huyu mtu ulimwona juzi alikuwa amechomeka uso mzima. After coming back to God through the spirit of wisdom. Acha nimalize hii, nitawekea clip yake akiniongelesha akiwa analia kama iko. I will put it for you. I think it is somewhere. Watu wa Mungu. Amini tu huyu Mungu. Proceed a bit.
They are all plain to him who understands.
To whom who understands. Kwa hivyo understanding is also key.
And right to those who find knowledge.
Those who find knowledge. Now since you are married up to now, kazi yako unasimamia bwanako, hii roho inakusumbua. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Hata ningeolewa kwa kibuyu niwekelee maji. Haki walai, jaribu kuniambia hivyo. Enda uoleke na hiyo kibuyu. Tuwe ni mwanaume wa aina gani? Sababu amepoteza kazi na amekosa pesa, sasa si mwanaume. Tabia mbaya sana. Tumia wisdom, elewa. Amekosa leo, hana. Lakini akipata bado tutasonga mbele. Proceed.
Receive my instruction.
Receive my instructions. The number 5 is to receive And walk in instructions. Receive and walk in instructions. Kupokea na kutembea ndani ya, mimi sio Mswahili, maagizo. Bwanako ama baba yako anakuambia, "I don't want to see my girls coming to the compound at 6." Then uko pale 6. Unagonga mateke, unasema babaka anakuchukia. Mjinga wewe. Wewe sijiulize. Unajua kuna mambo mnastahili kujua. Apostle James Maina Ng'ang'a amefika class 2. But akaitwa na Mungu na akaelewa na akatii. Leo hii yuko California. Mtu mwingine alienda pale akamkataa akasema, "Sitampokea huyu mtu, simpokei." Hata usipompokea sisi tutampokea na tutasonga mbele. Tio mzee anaabudu mashetani. Si abudu mashetani. Hiyo mashetani ndio tunahitaji tusonge mbele. Wewe baki hapo. Praise the name of the living God. Anaabudu mashetani na ako 70 years na unamuona anaangazia Mungu. Alafu wewe unapiga piga mdomo hapa. Tunajua Manyuru ni wa devil worshipper. Wewe ambaye sio wa devil worshipper umefanya kitu gani? Na najua mnapenda kutuchongoa kwa nyumba zenu. Mungu awasamehe. Mnatuchongoa, yani mnaanza kutufua shati unamaliza, vesti unatoa, mshipi unatoa, longi unatoa, mpaka mtu anabaki kama mburukenge. Ndio unakuja unasema Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wapi? Instructions. The Bible says, do not judge my anointed ones, for I will judge themselves, I alone. Proceed.
Receive my instructions and not silver.
And not silver. Saa hii ukifuata maagizo. Why is she saying you follow instructions and not silver? Because alifuata maagizo. Right? Alifuata nini? Maagizo. Alipofuata maagizo, maagizo yameleta pesa. When you follow instructions, they attract your immediate blessings. When you follow instructions, they attract your immediate blessings. Proceed.
And knowledge rather than choice gold. For wisdom is better than rubies, and all the things one may desire cannot be compared with her.
Watch up. Wisdom is above all worldly visible materials. You don't know. We were with some two members in the car. Then we were discussing something. Then I just opened up them for a given page and they were to see something. They were saying, ah. But when some of the people look at me, they see, aka mtu aka tumekazoea, kakona madefu tu hivi. No. If you take the spirit I carry, may skies never be your limit, but be your regular visitation in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Do you want to excel in life? Follow God. Follow God. If you follow God and fail, come to my house. Tell me, Pastor, you lied to me at that time. Do you want to succeed in life? Follow God. Acha kung'ang'ana na mambo ya pesa. Pesa itakuja. When you contain wisdom, money comes. Shalom, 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 shalom. God bless.